Utafiti wa mwisho ulifanyika hiyo mwaka 2014, alafu miaka 4 baadaye tumefanya utafiti tena ndio tumepata hii asilimia 16. Lakini unaona katika matokeo haya kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja nyuma hakukuwa na mzoga fresh, ambao tafsiri ya mzoga fresh ni mzoga ambao upo kuanzia siku moja mpaka mwaka mmoja kwa mujibu wa hawa watafiti wetu. Kwa hivyo kwa sababu hakukuwa na mzoga fresh, maana yake tunaenda vizuri. Lakini pia ukiangalia miaka mitatu nyuma pia haupati mizoga mingi kiasi hicho. Kwa hivyo kama huu mwaka mmoja tumeweza kupata mzoga kabisa, maana yake utafiti utakaofanyika miaka 4 baadaye tutaona mafanikio, kwamba tutaona sasa tunaelekea kwenye ile 8. Kwa sababu pia tayari tumeshajipanga vizuri sana kudhibiti ujangili, na ndio maana unaona haya matokeo yanakuwa hivi. Kupitisha mwaka mzima bila mzoga hata mmoja sio jambo dogo kwenye eneo kubwa ambalo ni takriban 10% ya nchi kama ile eneo la Selous. Na ukichukua ile ekolojia yote pale ni zaidi ya 10% ya nchi yote. Ukiona mwaka mzima umepita hakuna mzoga, ujue hata tabia za watu zimebadilika. Sasa watu wanaheshimu mali asili, watu hawafanyi tena ujangili. Kwa hivyo tunatarajia tu naturally tutaanza kupata good numbers katika miaka ya mbele huko. Kwanza la kuhusu nyumbu ni kwamba kilichofanyika, kwanza kinachofanyika kwenye census ndio swali lako la msingi, huwa ni kuhesabu tu kama vile ambavyo inafanyika sensa ya watu. Tunataka tu kujua idadi. Kwa hivyo mfano kwamba watu wameongezeka, labda watu wametoka vijijini wamehamia mijini, tunafanya tu idadi. Hatusemi kwa nini wamehama kijijini kuja mijini, ama je ni miji ndio imeendelea kutoka kuwa vijiji imegraduate imekuwa miji, ama kitu gani kimetokea. Tunahesabu tu idadi ya watu. Kwa hiyo na sensa hii ya wanyamapori na penyewe ni efforts za kutafuta idadi. Kwa hivyo sababu ya kwa nini wamepungua ama wameongezeka huwa ni extrapolations, yani ni tathmini tu, ni uchambuzi, ni kujaribu kufikiria mbele zaidi ya kile ambacho umekiona kwenye utafiti wenyewe. Kwa hivyo kwa mfano nyumbu kupungua katika kipindi hicho cha miaka takribani 10, toka miaka ya 90 mpaka kuja hii miaka ya 2000, maana yake sababu zinaweza zikawa nyingi mbalimbali, ikiwemo kuharibika kwa mazingira, kwa maana ya makazi ya wanyamapori kuvamiwa na watu, wakulima, wafugaji, mashamba makubwa kuanzishwa, inaweza ikawa ni mojawapo ya sababu. Ama inawezekana watu kusogea karibu zaidi na maeneo yaliyohifadhiwa, pia na penyewe zimeibuka tabia za watu kufanya ujangili, nayo inaweza ikawa sababu. Lakini sasa kwa tafiti ya namna hii ambayo lengo lake ni kutafuta idadi ya wanyamapori, huwezi kuwa na uhakika kabisa kwamba kilichoonekana sababu ni mwingiliano wa shughuli za binadamu ama sababu ni ujangili. Huwezi kupata kwa uhakika zaidi. Kwa hivyo unahitajika utafiti mwingine wa kina zaidi wa kuthibitisha ni kitu gani haswa kimetokea kwa idadi ya nyumbu kushuka kutoka hao 39,000 mpaka hiyo 69,000 mpaka hiyo 19,000 iliyopo sasa. Kwa hivyo inawezekana kuna sababu nyingine ambazo pengine hapa hatuwezi kuzizungumza kwa haraka. Pengine labda kulitokea ugonjwa wakafa, alafu sasa wameanza kurudi tena, huwezi kujua. Pengine ni hiyo ya ujangili niliyosema, ama pengine ni maeneo yao kuathirika, ama watu pengine wameziba corridor, kwa hivyo wanyamapori hawawezi kumove kwenda kutafuta wachumba upande mwingine, kwa hivyo wameshindwa kuzaliana kwa rate inayopaswa, ama watu wamevamia makazi yao, maeneo yao ya kuzalia. Vitu vingi vinaweza vikawa vimetokea. Kwa hivyo ili kujua sababu kwa uhakika, manake panahitajika utafiti mwingine wa kina.